Kwa bahati mbaya dakika za mwisho tumepata suluhu kupata point moja, sio? Leo tumekuja, ameapproach timu yake vizuri, tumepata point 3 dhidi ya Mtibwa Sugar, ni jambo jema. Kwa hiyo kumuimba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tutaendelea kumuimba, tutaendelea kumshangilia. Moja mazumuni yetu, tunaendelea kumpa hamasa Juma Ramadhani Mgunda ili kuhakikisha kwamba anaitengeneza vizuri timu yake na kuweza kumaliza ligi vizuri.
Watani wako wanasema Simba kamfunga Mtibwa unga.
No comment. Ushazungumza watani, ni ngumu sana kuwazungumzia. Vyovyote utakavyofanya kwa mtani wako huwezi kwake ukafanya nini vizuri. Kikubwa tunawaambia wameona boli limetembea, wamemuona Barua, wamemuona Chasambi, wameona wachezaji wazawa namna ambayo pressing yao ilivyokuwa kubwa.
Ndio.
Hii inatufikirisha kuona namna ambavyo hawa wachezaji walikuwa wananyimwa nini nafasi. Leo Juma Ramadhani Mgunda hongera yake, amepewa kwa kaimu coach mkuu, amewatumia vijana vizuri, spirit ilikuwa kubwa.
Ndio.
Leo tumepata matokeo, ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru sana.
Ndio.
Hongera kwake Juma Ramadhani Mgunda na Suleiman Matola.
Unafikiri Mtibwa siku hii ya leo walikuwa wapi mbele ya Simba?
Mtibwa ni timu nzuri na leo walikuja tofauti kabisa na siku nyingine ambavyo wanafanyaje walivyocheza. Kwa sababu Mtibwa leo walijua kabisa kufungwa kwao ndio kuagana na ligi ya NBC. Naona umeona namna ambavyo Mtibwa walivyokuja kwa nguvu kubwa. Lakini kwa sababu Mtibwa tuliwaambia mapema katika jambo ambalo Simba tunahitaji katika siku ya leo, siku la Ijumaa, hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya point 3.
Ndio. Na mmezipata.
Tunashukuru Mungu.
Simba ya Mgunda imebadilika sehemu gani zaidi?
Moja, anaamini vijana. Ni jambo ambalo mashabiki wa Simba tulikuwa tunapiga kelele muda mrefu. Kuna muda tulikuwa tunahoji hawa wachezaji wamesajiliwa kwa nini, mbona hawapewi nafasi? Lakini Juma Mgunda amesikia video vyetu. Amekuja kuamini vijana, vijana wamefanya kazi nzuri. Mimi nafikiri sio mashabiki wa Simba tu kuenjoy kwenye football hii.
Ndio.
Hata waandishi wa habari leo mmeenjoy. Mbona Ngoma Karabaka namna alivyochukua ile na splitting anakwenda anaingia kwenye 18 na score. Wewe kuenjoy.
Nimefurahia.
Ndio jambo jema.
Kijana amepewa nafasi.
Ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha kuona namna ambavyo vijana wanapewa nafasi.
Ndio. Simba hii ya Mgunda inaelekea sasa kumalizia ligi.
Mimi naamini tutamaliza ligi vizuri. Mwalimu anajua ratiba kweli ngumu. Nafikiri tarehe 6 tunarudi tena Chamazi Complex, tarehe 9 tutarudi tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Azam. Mwalimu anajua namna ambavyo game ngumu zilizobaki katika mbele yetu. Na tunapokwenda katika kumalizia ligi, game ndio zinakuwa ngumu zaidi tofauti na kuanza nini? Kuanza kwa ligi. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu Ramadhani Mgunda atakwenda kufanya approach nzuri ya timu yake.
Ndio. Ndio.
Atarudi katika kiwanja cha mazoezi. Atawaambia vijana mmekosea katika hili, natakiwa turekebishe, hili mmefanya vizuri, ataambia kwamba fanye vizuri zaidi. Kwa sababu wanaamini sana kwenye kiwanja cha mazoezi ndio sehemu ambapo wakurekebisha yale mazuri mabaya yote ambayo fanyaje yaliyotokea na kuendeleza mazuri yaliyofanyaje yaliyofanyika.
Ndio.
Na moja desturi Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa kutoka Tanga, hiyo ndio katika position yake, naamini atafanya vizuri na wana Simba watafurahi.
Kisugu katika mitandao ya kijamii siku ya jana, Kibu Denis mchezaji wa Simba ametrendi kwelikweli. Busara za Kisugu zipo wapi?
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Lakini Kibu Denis mpira ni kazi yake. Na hii si nazungumza kwa sababu ya Kibu Denis tu. Nazungumza kwa wachezaji wote wa Simba kwamba mpira ni kazi yao. Kama kuna sehemu wameona kuna maslahi makubwa zaidi, ruksa kwangu mimi nawaruhusu waende. Simba kubwa, Simba ipo na itaendelea kufanyaje? Kuwepo. Kwa hiyo Kibu Denis yeye kama ameona kuna sehemu kuna maslahi zaidi kuliko Simba, kwenda sio dhambi, sio Kibu Denis tu. Niwaombe sana viongozi wa klabu ya Simba. Niwaombe sana viongozi wa klabu ya Simba. Kama kuna mchezaji yote hana dhamira ya kuitumikia timu yetu mwaka huu anaomba kuondoka, mashabiki tuko tayari waende. Simba kubwa kuliko nani? Kuliko mtu. Na sisi Simba hatuhitaji mtu katika timu yetu kuja kulipa nini? Fadhila.
Ndio.
Tunahitaji Simba timu yetu mtu aje kufanya kazi, alipwe mshahara. Kwa hiyo sio Kibu Denis tu, na mchezaji mwingine yeyote akiona ndani ya Simba hakuna maslahi, kuna timu amepata kuna maslahi, aende.
Ruksa. Kibu aende Jangwani.
Sio mimi nimezungumza lugha nyepesi, au niongee Kizaramo au niongee Kindengereko, lakini kwa sababu najua online nyinyi TV watazamaji wenu wengi wanaongea Kiswahili, nimesema sio Kibu, mchezaji wowote wa Simba akiona ndani ya Simba hakuna maslahi, kuna sehemu amepata kuna maslahi, aende.
Ongea Kisugu.
Aende.
Njia nyeupe.
Hey, ruksa. Simba hakuna maslahi, nenda kusema mwingine kwenye maslahi. Mpira ni kazi, kwani tumng'ang'anie mtu?
Hamng'ang'ani mtu sasa hivi.
Wamepita watu akina Max Wengo, unajua? Watu wengi wamepita Simba. Simba sasa hivi si ya kutikiswa na mtu, Simba ni taasisi. Kuna muda lazima tusimamie misimamo nini? Ya kitaasisi. Moja ya kusimamia misimamo ya kitaasisi ni sisi mashabiki kuwapa misimamo viongozi wetu. Kama kuna mchezaji yote asitingishe Simba. Simba ndio tunatakiwa tumtingishe mchezaji, sio mtangaze mchezaji atingishe nini? Simba.
Akiona mtu Simba haina maslahi, God.
Kibu anapambana kweli kweli ndani ya Simba.
Wachezaji wote Simba wanapambana. Wote. Wanapambana. Wote.
Na tunaona Fred funga funga leo amefunga.
Na ataendelea kufunga kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Maneno yalikuwa ni mengi.
NBC leo anatimiza goli la 5, toka aje Tanzania anatimiza goli la 10. Ukichukua 10 za Tanzania, 14 za Zambia unapata 20 na ngapi? Msimu haujaisha. Mfungaji mzuri sio mfungaji mzuri?
Ni mchezaji bora.
Shida waandishi wa habari mnatumika kutengeneza propaganda. Mnatumika kuwashusha wachezaji wa Simba. Lakini inshallah Mungu wa Isa, Mungu wa Isaka, iko siku atawaumbua.
Kisugu, maneno mazito hayo.
Mungu wa Isa, Mungu wa Isaka, iko siku waandishi wa habari atawaumbua. Kwa sababu napenda kusema waandishi wa habari, mimi sio mgomvi wenu na nukuu. Mungu aliumba mbingu na ardhi alisema, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, nendeni mkasome Injili, sio mimi.
Tukiumbuka Kisugu, sura zetu tutazipeleka wapi sisi?
Mnajua wenyewe kwa namna ambavyo mlivyokwenda, 10 jumlisha 4 ngapi?
14.
Gorofa lile.
La nani?
Lakini injinia amesema kwamba kuna mchezaji ambaye wanataka kumwekea bango pale Msimbazi. Je, hilo kwenu haliwatishi?
No comment. Napenda sana kuzungumzia habari za Simba. Kwa nini msiulize leo pasi ilizokuwa anapiga Karabaka? Kwa nini msiulize leo pasi namna ambavyo anazopiga Chamalon? Wa engineer nani? Engineer nani hivi? Wewe unamjua?
Engineer.
No comment, engineer simjui mimi.
Engineer.
Kisugu, tuongelee leo maamuzi ya referee uwanjani, mmeonekana ikiwa kama kuleta ghasia majukwani.
Kisugu bingwa vipi mpaka sasa hivi?
Nini mlikiona kwa referee wa leo?
Hiyo ndio moja kazi ya shabiki akiona ambapo mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria kwa 17 kupiga kelele. Lakini kwangu kama Max nampa 85%. Makosa ya kibinadamu alikuwa ametokea. Kwenye mpira tunaamini kuna makosa ya kibinadamu na kuna makosa ya kufanyaje? Ya kudhamiria. Mimi kwangu upande wangu kuna makosa tu ya kibinadamu yametokea, na ndio maana mashabiki walikuwa wameona wanapigia kelele. Kitu cha kawaida kwenye mpira.
Ni kitu cha kawaida. Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora utakuwa ni mchezo aina gani hasa?
Mchezo unakuwa mgumu, nimesema toka awali. Hakuna mechi kwa Simba inaweza kuwa nini? Nyepesi. Mechi itakuwa ngumu zaidi yeye ambayo tufanyaje? Tucheza. Nichukue nafasi hii tunaendelee kuomba sana mashabiki wa Simba. Hii ndio timu yetu. Na hiki kipindi kigumu tunapitia chetu sote. Tuje tushikamane kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza ligi nini? Vizuri.
Unafikiri wamekatishwa tamaa na nini?
Matokeo sio mazuri. Hakuna mtu asiyejua. Matokeo sio mazuri. Hakuna mtu asemaje. Kazi ya shabiki, mshahara wa shabiki anapokuja uwanjani ni furaha. Anapokosa furaha hawezi kuja wapi? Na bahati nzuri nipata muda leo kuongea na baadhi ya wachezaji.
Uwanjani.
Sio vizuri kuwataja majina. Nimewaambia moja ya sababu ya watu kutokuja uwanjani, matokeo ambayo sio nini? Sio mazuri. Nendeni mkapambane, hakikisheni mashabiki wa Simba wanafanyaje? Wanarejea kwenye pitch. Wameniambia brother, tumekusikia, wanaendelea kulifanyia kazi. Inshallah naamini kwamba wana Simba wote watakuja uwanjani kuisupport timu yao. Hasa kuanzia mechi yetu inayokuja. Tunacheza nani? Tabora United, ndio? Naamini watakuja katika uwanja kuja kusupport timu yao.
Ndio. Shukrani sana Kisugu.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Naamini bila nyinyi Simba isingeweza kufika hapa ilipofanyaje? Ilikofika. Juhudi
Kisugu, mimi na swali moja la mwisho la uchokozi kidogo.